Natamani sana ufahamu ukweli kuhusu ubatizo wa watoto wadogo, ili ya kwamba uamue nini cha kufanya, maana ukishafahamu ukweli inabaki ni wewe kuamua. Tusome kitabu cha Marko ile sura ya 10 na ule mstari wa 13 mpaka 16. Biblia inasema kwamba basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Ni mazungumzo ama ni habari ambayo inamhusu Yesu watoto wadogo. Wakati akipelekewa watoto wadogo, wanafunzi wake Yesu walikataa kabisa, waliwakataza ya kwamba msipeleke watoto kwa Yesu wakabarikiwe. Lakini Yesu aliposikia habari ya jinsi hiyo, alichukizwa na hilo katazo, na baada ya kuwa amechukizwa na hilo katazo, akasema kwamba hapana, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala hamna ruhusa ya kuwazuia. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto wa namna hii ama walio mfano wa watoto ama wenye tabia kama za watoto, ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini ukiendelea kusoma ule mstari wa 16, Yesu anatimiza mpango wa kubariki watoto. Anawakamata watoto na kuwakumbatia na kisha akawabariki. Sasa kwa muktadha wa hili andiko inaonyesha wazi ya kwamba mtoto mdogo habatizwi, mtoto mdogo anabarikiwa. Yaani unapomzaa mtoto ama mtoto mdogo anapozaliwa, anapaswa pelekwe madhabahuni ili ya kwamba watumishi wa Mungu wakaweke mikono yao juu ya watoto ama juu ya mtoto. Hilo ndo tukio ambalo Yesu alilifanya. Okay, hebu twende kidogo. Ni nani anapaswa kubatizwa? Ni nani anayepaswa kubatizwa? Ukisoma kitabu cha Marko 16 na ule mstari wa 16, acha nikusogeze kidogo, natamani ufahamu ni nani ambaye anapaswa kubatizwa, lakini pia ufahamu kwamba ubatizo wa watoto wadogo ama wachanga sio halali kibiblia. Maandiko yanasema Marko 16 na ule mstari wa 16 ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tumeona hapa kwamba kumbe mtu ambaye anapaswa kubatizwa ni yule ambaye ameamini, ni mtu ambaye amekwisha kuamini tayari. Sasa mtu anapoamini ndio anapaswa abatizwe. Maanake kuamini ni tendo la hiari ya mtu, wala sio tendo la kulazimishwa. Unapombatiza mtoto asiyekuwa na ufahamu ama asiyejitambua, maanake umemlazimisha, sio hiari yake, hajawa na utambuzi ya kwamba nini kinafanyika, ni jambo lipi linafanyika, maana akili yake inakuwa haina matunda, akili yake haifanyi kazi ipasavyo, maana ndio amezaliwa. Kwa anapaswa aachwe kwanza ajitambue, na baada ya hapo aeleze habari za Yesu, aamini yeye binafsi, na baada ya kuamini ndipo sasa litafuata tendo la kubatizwa. Lakini kabla ya kufuata tendo la kubatizwa, anapaswa afuate hatua nyingine. Hatua hiyo nitaielezea. Tuangalie kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na ule mstari wa 36 mpaka 38. Tumuone kuna mtu mmoja ambaye aliamini mwenyewe kwa hiari yake na akawa amebatizwa. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Akaamuru ile gari lisimame. Wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye Akambatiza. Hapa ni mazungumzo ya Filipo na towashi, na kama jinsi ambavyo nimekuelekeza, tendo la kubatiza mtu lazima kwanza yeye mwenyewe anayebatizwa aamini kutoka moyoni mwake. Wakati mazungumzo yakiendelea ya Filipo pamoja na towashi, towashi akawa ameelewa. Yule towashi akasema, tazama maji haya hapa, nini kinachozuia nisibatizwe? Filipo akamwambia kwamba ukiamini, ukiamini inawezekana. Lakini tamko la towashi anasema kwamba mimi naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na baada ya kuwa ametamka namna hiyo, maana yake tayari towashi ameshaweka imani yake kwa Kristo pasipo kushurutishwa, kwa hiari yake, tena kwa moyo wake. Ndipo maandiko anasema ule mstari wa 38 ya kwamba akamuru lile gari lisimame, wakashuka wote majini, wakashuka wote majini. Na waliposhuka majini, Filipo akamzamisha ndani ya maji huyu towashi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameamini kutoka ndani ya moyo wake. Swali langu ni kwamba mtoto mdogo anaamini saa ngapi na anaamini kitu gani mpaka akabatizwe? Unaweza ukaelewa, na kama ulibatizwa ukiwa hauna akili timamu, ama wewe ni mtoto mchanga, umekuta na vyeti vya ubatizo ukiwa mtu mzima, unabaki unashangaa, maanake wewe bado haujaokoka. Unamhitaji Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usijipe matumaini ya kwamba wewe umeshaokoka. Wewe hujaokoka. Ulimkiri Yesu lini kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Uliamini lini? Maanake wewe umepelekanizwa tu, umeenda tu kwa mfumo, kwa mkumbo. Wewe nikuonyeshe, baada ya kuamini ziko hatua ambazo zinafuata. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Kuamini ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni kutubu. Nazungumza na mtu mzima, maana mtoto mdogo hana dhambi. Nazungumza na mtu mzima, mtoto mdogo hana dhambi. Sasa mtu anapokuwa ameamini, na hatua kipengele cha pili, atubu kwa kumaanisha kuziacha dhambi zake. Twende kwenye maandiko, Matendo ya Mitume ile sura ya pili 37 mpaka 38. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni siku ya Pentekoste, wako ndani ghorofani wanaomba, wanaomba Roho wa Bwana ashuke juu yao, na Roho wa Bwana aliposhuka juu yao wote wakajawa na Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakaanza kushandalaisi ndani ya chumba cha maombi. Kumbe kuna watu ambao walikuwepo kule Yerusalemu, na hawa wanafunzi wa Yesu 120 wakinena kwa lugha. Watu ambao walikuwa nje walisikia vile ambavyo watu hawa wananena kwa lugha, wakaanza kwa dhihaki ya kwamba watu hao wamelewa kwa mvinyo, wamekunywa pombe. Lakini Petro aliposikia maneno hayo alikasirika sana, kwa sababu ni dhihaka. Akasimama kwa ujasiri, akaanza kutoa hotuba. Alikuwa akinena matendo makuu ya Mungu, na watu wakachomwa mioyo yao. Wakamuuliza Petro ya kwamba tunafanyaje sasa, maana hotuba yako imechoma mioyo yetu. Naye Petro akasema kwamba tubuni, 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 mkabatizwe kila moja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Sasa tunaanza kupata picha ya kwamba kumbe mtu ambaye anapaswa abatizwe lazima awe ametubu dhambi zake na kuziacha. Unaweza ukajiuliza ya kwamba mtoto mdogo anapata wapi dhambi? Maana amezaliwa leo, amezaliwa jana, ana mwezi mmoja, ana miezi mitatu, pengine mwaka. Dhambi ameipata wapi? Nisikilize, Mtu anayepaswa kubatizwa lazima aamini na kutubu dhambi zake ndipo abatizwe. Natamani ufahamu jambo hili ili ya kwamba uamue mwenyewe, uchukue hatua mwenyewe. Ubatizo wa watoto wachanga wa kunyunyiza maji ulitoka wapi? Hebu tuangalie ulitoka wapi. Mwishoni mwa karne ya pili BK, ubatizo huu ulianza mara moja. Narudia tena, mwishoni mwa karne ya pili BK, yani baada ya Kristo, ulianza ubatizo huu. Na ulipoanza haukukubalika na watu wengi, yani watu hawakukubali sana. Nataka nikueleze ili uelewe ulianzia wapi. Lakini mwaka 354 hadi mwaka 430 BK, nisikilize kwa makini, watu walioasi imani waliibuka na mafundisho ya ubatizo wa watoto wadogo, ya kwamba watoto wadogo wamerithi dhambi ya Adamu na Eva ama Adamu na Hawa, na kwa sababu hiyo wanapozaliwa wanapaswa wabatizwe ili kuondoa dhambi zao. Wanapaswa wabatizwe ili kuondoa dhambi za asili, dhambi za mababu na mababu, dhambi za wazazi wao. Hilo fundisho la watu ambao waliasi imani lilishika kasi, kama unavyofahamu ya kwamba uongo unakuwa na nguvu sana masikioni mwa watu. Uongo unapokelewa haraka sana kuliko ukweli masikioni mwa watu. Kwa hiyo uongo huu ulipokelewa na watu wengi, na mpaka leo ndio maana unaona ya kwamba watoto wadogo wachanga wanabatizwa. Lakini ubatizo huu sio ubatizo wa kibiblia. Soma kuanzia mwanzo wa Biblia mpaka Ufunuo, hautakutana fundisho la namna hii. Sasa basi nizungumze nawe wewe baba uliyebatizwa ukiwa mchanga, haujielewi, umekuja kwa mtu mzima, unakutana na cheti cha ubatizo ukawa unashangaa. Wewe mama ambaye ulibatizwa ukiwa ni mtoto mdogo, umekuja kukutana na cheti cha ubatizo ukabaki unashangaa. Nataka niseme ya kwamba ni vyema ukafahamu ya kwamba huu ni udanganyifu. Kwanza hata lile tendo la kunyunyiza sio la kibibilia. Hakuna mahali ambapo maandiko yanasema unyunyizwe maji ni ubatizo, sio la kibibilia. Kwa kama ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo, wewe hujaokoka, unaenda kanisani kama mtu mpagani anayeenda kusikiliza, baada ya hapo anaondoka tu na mambo yake. Unaenda yani, wewe bado unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Hebu kataa udanganyifu huu, kataa. Unahitaji kuamini kutoka ndani ya moyo wako na kutubu dhambi zako na kisha ubatizwe kwa maji mengi. Tumesoma habari za nani? Habari za Towashi na Filipo. Towashi alizamishwa ndani ya maji na Filipo kabisa. Kwa hiyo ninakusihi na ninakuomba kwamba kataa uongo wa shetani, amini, muamini Kristo, utubu dhambi zako na kisha ubatizwe, utakuwa umeokoka. Baada ya mafundisho haya, chukua maamuzi yaliyo sahihi. Usitembee katika mapokeo, utapotea. Na kwa bahati mbaya zaidi wengi wamepotea. Lakini ukishaufahamu kweli ukweli, uchukue hatua mapema ili usiendelee kudanganywa. Mungu wangu akubariki, Mungu akusaidie, akufungue fikra zako upate kuelewa yaliyo ya kweli.